Mambo 10 makubwa aliyofanya Zuhura Yunus akiwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mwandishi ni Elvan Stambuli, mimi ni Mr. Kibaoni. Zuhura Yunus Februari 2022 alianza kazi rasmi akiwa ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu baada ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo. Zuhura alipata uteuzi huo akitokea shirika la habari la Uingereza BBC liliopo jijini London ambako alifanya kazi kwa karibu miaka 15. Mtaalamu huyo wa mawasiliano wa kimataifa ni msomi mwenye shahada ya uzamili Masters kwenye mawasiliano ya umma kutoka Chuo Kikuu cha Leicester kilichopo nchini Uingereza. Ifuatayo ni orodha ya mambo 10 makubwa aliyofanya akiwa mkurugenzi wa mawasiliano ya rais katika muda aliyohudumu kwenye nafasi hiyo kwa miaka miwili na nusu. Jambo la kwanza, Zuhura Yunus alifanikisha mahojiano ya rais na vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa. Aliandaa mahojiano ya Rais Samia na vyombo vikubwa vya habari vya kimataifa ikiwemo Bloomberg, BBC, DW, Forbes, New York Times, Economic Times of India, Essence Magazine iliyopo nchini Marekani na Paris Le Monde nchini Ufaransa. Hii ni baada ya Rais wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli kukaa muda mrefu bila kuwa na mahojiano na vyombo vya habari vya kimataifa. Pia alisimamia mahojiano ya Rais Samia na vyombo vya habari vya ndani ikiwemo Azam, TBC na Mwananchi Communications. Jambo la pili, Zuhura Yunus alitoa taarifa kwa umma, yani press release, kwa lugha mbili za Kiingereza na Kiswahili. Zuhura alikuta taarifa kwa umma press release za rais zote zinatolewa kwa lugha moja tu, yani lugha ya Kiswahili. Kutokana na uzoefu wake wa kimataifa, alianza kutoa baadhi ya taarifa muhimu za rais kwa lugha zote mbili, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili kwa ufasaha mkubwa ili kufikisha taarifa za rais kwa jumuiya ya kimataifa, wawekezaji wa nje na watalii. Zuhura alibuni na kuanzisha kipindi cha televisheni cha kila mwezi cha Songa na Samia na kutengeneza kwa weledi kuelezea mafanikio ya serikali ya Rais Samia kwa kutumia takwimu na maelezo yenye ushawishi mkubwa. Kipindi chake cha Songa na Samia kilirushwa na televisheni zote kubwa nchini pamoja na TV za kwenye YouTube. Pia alibuni video fupi fupi za Songa na Samia na mabango infographics iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp, Twitter ambapo kwa sasa inafahamika kwa jina la X, Instagram na Facebook. Jambo la nne, Zuhura Yunus alifanikiwa kusafiri na waandishi kwenye ziara za rais nje ya nchi. Zuhura alikuta waandishi wa habari nchini hawasafiri na Rais Samia kwenye ziara zake ya nchi, akianzisha utaratibu wa kusafiri na waandishi wa habari na wahariri kwenye ziara za Rais Samia nje ya nchi ili waandishi wapate uzoefu zaidi, na ziara za rais zilitangazwa kwenye vyombo vya habari. Jambo la tano, mikutano na waandishi wa habari Ikulu. Zuhura alianzisha mikutano na waandishi wa habari press conference Ikulu, ambayo aliwaalika mawaziri, makatibu wakuu na wakuu wa taasisi mbalimbali kukutana na waandishi wa habari na wahariri kuzungumza masuala mazito ya kitaifa ikiwemo Tume ya Haki Jinai na mafanikio ya ziara za rais nje ya nchi. Jambo la sita, mawasiliano ya rais kidigitali. Zuhura alisimamia uanzishaji wa akaunti ya mawasiliano ya rais kwenye mitandao mingi zaidi ya kijamii ikiwemo Spotify, Podcast, TikTok ili kuongeza wigo wa upatikanaji wa taarifa za rais kwa wananchi. Jambo la saba, mawasiliano ya rais ya kimkakati. Zuhura alileta weledi kwenye mawasiliano ya rais kwa umma kwa kulinda, kuimarisha na kuitetea taswira ya rais. Alifanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa na kuepuka kuhusisha hadhi ya rais na mijadala na vitu vinavyokuwa nje ya ofisi na hadhi ya urais. Alifanya mawasiliano ya kimkakati kwa weledi mkubwa. Alihakikisha kuwa upatikanaji wa taarifa za rais kwa wakati na kufanya kazi za rais na mafanikio yake yanayoonekana bayana, visibility. Jambo la nane, ubora wa video na picha. Tangu Zuhura aanze kufanya kazi Ikulu, ubora wa video na picha zinazoletwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais uliimarika na kuwa na viwango vya kimataifa. Jambo la tisa, rafiki wa wanahabari. Zuhura amekuwa na urafiki wa ukaribu na wanahabari wa kimataifa na kitaifa. Amekuwa akikutana na waandishi wa habari ndani na nje ya Ikulu pamoja na kushiriki kutoa msaada wa hali na mali kwa waandishi wa habari pale walipoweza. Amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa kwa wanahabari nchini katika kazi yao za kila siku. Jambo la 10, ngao ya taswira ya rais. Pengine kazi kubwa kuliko yote ambayo Zuhura alifanya ni kuwa kama dodoki au ngao ya taswira ya urais. Alitumia kufahamiana kwake na kuheshimika kwake na vyombo vya habari vya kimataifa na kitaifa kuimarisha taswira ya rais kimataifa na kitaifa. Muda wote ambao Zuhura amekuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya rais, hakuna chombo cha habari chochote cha kimataifa au kitaifa, mainstream media, ambacho kimeshambuliwa moja kwa moja na rais na kuchafua taswira yake, yani direct attack on the president. Hii ni Mandai Online TV imekuandalia mambo 10 ya Zuhura Yunus ambayo ameyafanya kwa ukubwa katika nafasi yake ya kuwa mkurugenzi wa habari na mawasiliano Ikulu.